Mtakumbuka kwamba tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2024 katika kijiji cha Kiangara, kata ya Kitomanga, wilaya na mkoa wa Lindi, kulitokea tukio la mauaji ya Bwana Muhidin Salum Mohamed miaka 69 na Ramadhani Muhidin Salum miaka 10 ambaye ni baba na mtoto. Na miili yao ilikutwa ikiwa imetupwa mashambani karibu na makazi yao huko Kitomanga. Jeshi la polisi liliendelea na operation na misako, na tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2024 tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanane kuhusiana na tukio hilo. Kati ya hao watuhumiwa wanane, wahusika halisi ambao wamekiri kuhusika na mauaji yale ni watatu, wanaume wawili na mwanamke mmoja. Hao wengine watano ni washirika katika tukio hilo kwa sababu wamekutwa na mali mbalimbali za marehemu hao, ikiwemo TV, simu, nguo na mali zingine. Watuhumiwa hao wamekamatwa katika wilaya ya Nanyumbu, mkoa wa Mtwara, maeneo ya Jaribu mpakani mkoani Pwani, na wengine wamekamatwa hapa mkoani Lindi. Katika mahojiano wametueleza kwamba kiini cha tukio hilo ni kuwania mali. Kwa hiyo upelelezi unaendelea na watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani tukikamilisha upelelezi. Mafanikio mengine, mtakumbuka kati ya tarehe 26 mwezi wa 8 na tarehe 24 na tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka huu 2024, tumefanikiwa kuwakamata Juma Nambala maarufu kama Mchukuli, ana miaka 47, Abdalla Saidi Mpeula maarufu Kinana ana miaka 32, na Saidi Musa maarufu Kandenya ana miaka 49. Wote ni wakazi wa Masasi mkoa wa Mtwara. Watuhumiwa hawa wote wamekuwa wakijihusisha na matukio ya uvunjaji maeneo mbalimbali hapa nchini, na tumekuwa tukiwafuatilia na kuwatafuta kwa muda mrefu. Na baada ya kuwakamata watuhumiwa hao tuliwapekua na tukafanikiwa kuwakuta na vitu mbalimbali kama bisibisi 5, visu viwili, mikasi ya kukatia nyaya, laptop aina HP 3, Toshiba 1 na Lenovo 1, TV 6 za nchi mbalimbali, ving'amuzi 6 vya makampuni mbalimbali na redio 2 za sabuufa. Mali zote hizo tumezikamata na wameshindwa kuthibitisha kama ni za kwao. Kwa hiyo ni mali za wizi na upelelezi unaendelea, tutawafikisha pia mahakamani. Na tunatoa wito kwa wananchi wale ambao wamepotelewa au waliibiwa mali ambazo nimezitaja hapa, wafike hapa polisi mkoa wa Lindi waweze kutambua mali zao. Mafanikio mengine kwenye misako ni mwezi Agosti mwaka huu 2024 katika wilaya ya Ruangwa mkoa wa Lindi tumemkamata bwana mmoja anaitwa Michael Matias Ndomba, ana miaka 48, ni mkazi wa Kilimahewa kule Ruangwa, kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya uvunjaji. Na baada ya kufanya upekuzi nyumbani kwake tulimkuta na mali zifuatazo ambazo pia zinadhaniwa kuwa za wizi: TV aina ya Panasonic inchi 60, TV aina ya Altop inchi 24, TV aina ya Toshiba inchi 50, deki mbalimbali za TV zipatazo 6, keyboard za kompyuta 4, sound soft 1, visimbuzi vya Azam viwili, deki mbili za DVD aina Aliang na Samsung, pikipiki mbili aina ya Haojue namba MC 625 BXQ na aina ya Boxer MC 326 CTH. Tunakamilisha upelelezi na atafikishwa mahakamani muda si mrefu.